Na huko katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta ambapo shughuli za uchukuzi zimetatizika kwa takriban kwa saa kadhaa katika uwanja huo kufuatia mgomo wa wafanyakazi wa uwanja wa ndege. Kumbuka mgomo huu umetatiza pia hata shughuli za safari za ndege kutoka na kuingia katika uwanja huo. Ni hali ambayo imeshuhudiwa tangu jana usiku hadi kufikia sasa katika uwanja huo. Hebu tupate kusikiliza kilichokuwa kikifanyika katika uwanja huo.
Supposed to leave. They told me to be here by 12, but now I got a message that there is an industrial problem with the airport authority, so they have canceled my airline. And I don't know what to do. Because my bosses, I don't know what they're going to say.
Nilikuwa hapa by 3 a.m. juu ndege yangu ilikuwa ya 5:40, nilikuja mapema ndio nisiachwe. So tangu that time nikuje, nimekaa hapa nje. Nimekaa hapa nje ikafika kitu 7 kuulizia wa workers, wakatuambia tungojee, maybe inaweza delay for 2 hours. Sahizi hata hakuna kenye wanatuambia. Yeah.
Flying to Malindi. Yeah, but I was told there is no flight. I was just sitting outside. Yeah, so it's too bad for us. Yeah, we don't want this in this nation.
Plane is supposed to leave at 7:45, and we hope to leave at 7:45, but we're not gonna. Hopefully 11 o'clock or so. Hopefully it doesn't leave before we get there. That's the problem.
Was there
Leo imekuwa siku mrefu kwangu. Nilifika hapa saa 10 na 45 am na hadi sasa sijapokea wageni wangu. Nimekuwa affected plus na wageni wangu mpaka ninashindwa nitarespond nini kwa wageni, kwa sababu we are all stranded, wale wanaingia na wale wanatoka. Maswali ni mengi naulizwa na wageni.
Naam, kwingineko ni kwamba